Watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini Kenya wanakabiliwa na taarifa potofu za kisiasa, matamshi ya chuki na uchochezi dhidi ya jamii za kikabila, hali inayotishia amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mtandao wa TikTok umesema unafanya kazi kuondoa maudhui hatari katika mtandao wake. Awali nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya mitandao Yusuph Kileo kutoka Tanzania na Fikirini Jacobs, mwanaharakati wa masuala ya mtandao. Kwa kulianzisha gumzo, nimemtaka Yusuph Kileo kuwa inaaminika kwamba dhahiri kwa si kila taarifa iliyoko mtandaoni kuwa ni ya kweli. Kwa nini jamii imeendelea kuamini na kuzisambaza haraka?
Changamoto ambayo iko ni kwamba sasa hivi taarifa ambazo sizo sahihi zinakuja na vile vishawishi, na kuna kitu tunaita hoax and chain letters, alafu na kingine tunaita clickbaiting. Yaani zinatengenezwa katika mazingira ya kumshawishi mtu aweze kuisambaza, na vile vile teknolojia imekuwa kubwa sana, inaweza ikatengenezwa kitu kikakaa kama cha kweli kabisa. Na teknolojia hii iliyokuja artificial intelligence ya kusukuma watu kupeleka vile vitu ambavyo wanavipenda vikawa vinakuja kwa urahisi, inapelekea watu wengi wanaanza kuamini na kusambaza taarifa hizo pasi na kujua.
Fikirini, unaweza kutoa mfano wa taarifa ulizokumbana nazo ambazo zilikuwa za uzushi na kujutia kuzisambaza?
Ni kweli kwamba taarifa ghushi zimelaghai umma sana. Kweli hapo nyuma, wakati mama mmoja hapa Kenya anayeitwa Sarah Obama alipofariki, fahamika kwamba Sarah Obama ni nyanyake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Wakati ule ilikuwa taarifa mtandaoni kwamba Barack Obama ameshuka kiwanja cha ndege cha JKIA na anaelekea Kisumu kwa mazishi ya nyanyake, lakini picha na video ambazo zilikuwa zimewekwa pale, ijapokuwa zilikuwa zinamuonesha yeye, lakini ni za hafla ya kitambo ambapo alikuwa anakuja Kenya rasmi kama rais. Sasa nikajipata nimesambaza ujumbe ule, lakini baadaye pia kuja gundua kwamba ilikuwa ni uongo, kwamba hakuwa amekuja wala hakuwa na nia ya kuja kushiriki yale mazishi. Ilikuwa tayari ametuma risala zake za rambirambi na hakuwa na nia ya kuja yeye mwenyewe kushiriki yale mazishi. Na baadaye, kwa kuwa pia mimi nami ni mtu ambaye kuna watu ambao wananifuatilia, nikaishia kujuta ile kwamba nimesambaza ujumbe ambao kwa wengi ambao wameupata kwangu watauamini, lakini mwisho ni uongo.
Sasa tutazame kwamba taarifa ghushi zimeathiri kiasi gani upande wa kampeni za kisiasa nchini Kenya, na hivi tunatarajia kwamba mtaingia kwenye uchaguzi muda si mrefu kutoka sasa.
Taarifa ghushi sasa hivi zinatumika sana na wanasiasa, kwa sababu pia nikisema taarifa ghushi inajumuisha propaganda. Nafikiri wakati watu wanakaribia uchaguzi, especially hususan wakati kama huu ambapo muda umebaki kidogo, ule muda wa mtu kujieleza ndo akaeleweka kwamba labda taarifa ambayo ilitokea ilikuwa ni ya uongo, huo muda unakuwa mchache sana, kwa sababu kila mmoja macho yake yako wazi, masikio yake yako wazi, anaangalia ni nini kitatokea, ni nini kitasikika. Sasa huu ndo wakati ambao unaona kwamba viongozi wengine wanabuni taarifa za kwamba mtu fulani ameacha kiti kumwachia kiongozi fulani, na labda kwamba mtu kama huyu amesambaza ujumbe huu kwa mtandao na ameuweka katika mfano ambao umefikia watu wengi sana, kiasi cha kwamba hata ijapo yeye atakuja ng'ang'ane kujaribu kujieleza ili aonekane kwamba ni kama ni uongo, lakini atachukua muda mrefu sana kufikia wale watu ambao wamefikiwa na ile taarifa ghushi.
Yusuph Kileo, tuliona jinsi mitandao karibu ingevuruga uchaguzi wa Marekani, huku aliyekuwa rais wa wakati huo Donald Trump mwenyewe akitumia sana mtandao wa Twitter kueneza taarifa tatanishi. Hilo nalo unalizungumziaje? Je, ni utandawazi umekolea, tuseme ndio demokrasia, ama maana yake nini hasa?
Kimsingi hii ni changamoto ambayo mara nyingi imekuwa tukiweka sawa, na mara nyingi ndio maana tunasema kwenye matukio makubwa kama hivi ya uchaguzi na vitu vingine, mataifa mbalimbali yaliyoendelea yanakuwa yanawekeza zaidi kuhakikisha kwamba hizi taarifa ghushi haziwezi kusambaa kwenye maeneo makubwa na kuleta taharuki ama tafurani katika nchi zao. Na ndio kama ukiangalia waliamua kuchukua hatua mbalimbali stahiki za kuhakikisha kwamba uchaguzi ule wanakwenda vizuri bila kuweza kuathiri jamii ambayo ingeweza kukumbana na taarifa ambazo hazikuwa sahihi. Hatua ambazo nakumbuka walizichukua, mwanzo kabisa walikuja na kile kitu cha kuflag, kuonyesha kwamba taarifa inapoandikwa wanaonyesha kwamba hii taarifa sio sahihi ama haina ukweli wowote. Sasa mtu anapokutana na taarifa ile kwenye mtandao, kulikuwa kuna hicho kitu ambacho kwa kina alert watu ambao wanatazama ile taarifa. Lakini baadaye walienda mbali zaidi, wakaanza fungia fungia ya account, ndio mpaka pale ukaona hata yule ambaye alikuwa rais wa wakati huo Bwana Donald Trump naye akaunti zake zote za mitandao ya kijamii zikawa zimefungiwa. Yote hayo ilikuwa ni katika kukabiliana na hizo taarifa ghushi ambazo zilikuwa zikisambazwa ili kuweza kufanya ile hali ya uchaguzi wa ile nchi kubwa kuweza kwenda katika muktadha ambao unatakiwa ama katika hali ya utaratibu na utulivu katika nchi hiyo.
Kwa maelezo hayo Yusuph Kileo, Afrika imepata funzo kutokana na hayo yanayojiri ulimwenguni.
Bahati mbaya sasa, hayo yanapofanyika sehemu nyingine huwa yanaonekana kwamba labda yanaminya uhuru wa watu kujieleza, lakini kimsingi ni hatua ambazo ziko zinachukuliwa, kwa sababu kwa mfano nchi zetu za Afrika tumekuwa tukiona kuna aina tatu maarufu za kusambaza taarifa ghushi. Mfano tunaona kuna hiyo nilizungumza awali nikisema kuna hiyo inaitwa clickbaiting, yani wanakutengenezea kichwa cha habari ambacho kitakuvutia wewe usome taarifa, lakini kile kichwa cha habari na taarifa iliyo ndani hazifanani. Alafu mbaya zaidi, unakuta watu wengi wanapenda kuangalia tu kichwa cha habari, lakini hawaangalii ndani kuna nini. Kwa hiyo wanaishia kukomenta ama kuandika kitu kingine, wanakuta wanagombana, lakini kumbe ndani taarifa ilikuwa haiendani na kile kichwa cha habari pale juu, ama ungefuatilia kwa karibu usingeona kile. Lakini kuna watu wengine hususan kwenye kipindi vya uchaguzi wanatengeneza hivi vitu kama comedy, yani wanajaribu kuibadilisha badilisha habari waigeuze kuwa ni habari ya kichekesho. Huku kwetu bado tuna safari ndefu ya kupita ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi za taarifa za kughushi zinazotumwa kwenye mitandao.
Fikirini Jacobs, vijana wanasemekana kushawishika zaidi hasa mitandaoni kiasi cha kuhamasishwa kuzua vurugu. Nini kifanyike kuzuia madhara endapo yatatukia?
Nafikiria utandawazi umeleta faida nyingi, lakini pia katikati ya faida pia kunayo hasara, na moja wapo ya hasara kama kwa mfano usambazaji wa habari ghushi ambazo zinawashawishi watu pia hata kuwapelekea wao wenyewe kugombana na kuzua vurugu, hasa wakati huu wa kisiasa. Nafikiri hatua moja ya kimsingi ambayo ingechukuliwa kwa mitandao ya kijamii na swala la Amerika, mitandao ya kijamii ilikuwa imebuni mfumo wa kuidhinisha kama habari ni ya ukweli ama ni ya uongo. Sasa hata baada ya mtu kuiweka katika mtandao, ilikuwa tu inapata kile chapa cha moja kwa moja kwamba hii ni fake, hii ni gushi. Sasa kama hilo lingeweza kufanyika, hususan wakati huu ambapo watu wanaenda katika uchaguzi, kwa mfano taifa la Kenya na labda mataifa mengine bara la Afrika ambayo wanaenda uchaguzi, ingekuwa ya msaada mkubwa zaidi, ili tusije tukazungumzia kujenga badala ya kuziba.
Kuna mazingira ambayo tunayaona, kuna mifano baadhi ya mataifa ya Kiafrika wao huzima mitandao kwa ujumla, huko nako ni kubana taarifa. Kwa hivyo vipi kuweka sheria thabiti za kukabiliana na hayo badala ya kuzima mitandao?
Kwanza niongezee kidogo njia ya kukabiliana na changamoto hizo. Kimsingi tumekuwa tunahamasisha kwamba lazima taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi ziwe zinapatikana. Kinachopelekea taarifa ghushi zikapatikana ni kwa sababu vyanzo sahihi vyenye taarifa sahihi zinakuwa havipo. Yaani nature ya mwanadamu anapenda kuhabarishwa. Sasa kama wale watu wenye mamlaka, wenye taarifa sahihi na ndio vyanzo sahihi wamekuwa kimya, hawaelezi juu ya jambo fulani, basi wanatoa mwanya kwa wale ambao wana lengo mbaya kusambaza taarifa ghushi kuweza kutamalaki na hatimaye kupokelewa na jamii na baadaye kuleta taharuki ambazo zinakuwa zinajitokeza. Kwa hivyo tunahamasisha kwamba miongoni mwa namna ya kuweza kukabiliana na vitu vya namna hii ni kuweza kuhamasisha wale watu wa mamlaka wenye kutoa taarifa sahihi waweze kuzitoa kwa wakati mwafaka, ili watu wawe wanalishwa zile taarifa ambazo zinategemewa walishwe. Lakini katika ya kujifunza, tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa wenzetu. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka nihamasishe pia, kuna kitu kinaitwa fact check, yaani wananchi wajifunze kwamba usichukue habari kwa haraka na ukaisambaza kwa haraka kabla ya kuweza kuihakiki uhalisia wake na vyanzo vingine vingi ambavyo vinasaidia kufanya uhakiki wa taarifa.
Mtaalamu wa masuala ya mitandao Yusuph Kileo pamoja na Fikirini Jacobs, mwanaharakati wa masuala ya mtandao kutoka nchini Kenya, na Yusuf kutoka Tanzania, wakihitimisha gumzo asubuhi ya leo. Shukran kwa kusikiliza, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Joto.